Wanatuambia manifesto yao kubwa, Ruto must go. Sasa mimi nauliza, Ruto must go wapi? Ruto must go wapi?
And those who are shouting Ruto must go, I want to tell you, he is going nowhere. Oh, come on. He is going nowhere as long as Baba Raila Amolo Odinga continues to work with him.
Kenya Kwanza leaders, led by none other than Farouk Kibet, are shouting from the rooftops that President William Ruto is here to stay in 2027.
Wakiamuka kwa usingizi, engine zao zikikosa kazi, wanasema Ruto must. Sasa hii watu si tuseme shetani ashindwe. IEBC inawekwa ya kusaidia Wakenya ili uchaguzi ifanywe. Wanasema Ruto must. Sasa sisi tunauliza kwa kanisa, hii watu si wanahitaji maombi? Na mimi naona mahali maombi itahitaji kwa haraka ni hapa Nandi Hills. Na wakiomba hii watu wataokoka haraka sana.
They are pushing hard for the National Assembly to approve the new IEBC commissioners, but the opposition, they are not having it, claiming Ruto must go is the national agenda.
Sisi tuko tayari. Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go.
On May 11th, 2025, Kenya Kwanza leaders, spearheaded by President William Ruto's personal assistant Farouk Kibet, made waves when they declared that Ruto is going nowhere in the 2027 general election. Alongside National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah, they are exuding confidence that Ruto will secure a second term.
Ni wale wale ambao wamekosa imani na nchi yetu na wamekosa sera za kuwauzia Wakenya. Ukiwauliza ajenda yao kwa siasa, ndio huo hao unasikia wakikuambia Ruto must go. Sasa mimi huwa nashindwa, huyu Ruto must go, kwanza anaenda wapi? Mara nasikia wakimwambia 2027 nyumbani. Mimi huwa naona kila siku rais akimaliza kazi anaenda kwake nyumbani, haendi kwao. Kweli si kweli? Mara wanamwambia wewe one term. Rais William Ruto amekuwa kwa siasa miaka 30, kila miaka 5 anaambiwa one term na anaendelea tu sababu ako na imani na Mungu na Wakenya. Nyinyi mko na imani na yeye?
They are urging the National Assembly to fast-track the approval of new IEBC commissioners, with vetting set to begin on May 27th.
Wale watu ambaye mambo yao ni kupinga serikali kila wakati. Sisi tunataka kuuliza, tunataka IEBC kama jana. Hii maneno ya IEBC ambaye rais ameweka kidole, sisi tunataka kusema kwamba wabunge mpitishe hii maneno ya IEBC ili tuwe na IEBC. Kuna constituencies ambazo hawana representative. Kuna watu ya upinzani ambaye wanapinga kila jambo.
Na wakati ile kesi ya wale muli wawili imeamuliwa na ile jopo ya kuteua makomishona imefanya kazi na imetuma majina kwa rais. Sasa naona wengine ambao hawana imani na chochote wameanza kuleta cheche za maneno, ati chairman mwenye ameteuliwa sijui anatoka kwa jamii ndogo ya Waturkana. Waturkana ni wa Kenya.
Why the rush? They say it is all about ensuring a smooth electoral process in 2027. But here is the kicker. This is not the first time Kenya Kwanza has made this bold claim. Back in 2024, similar sentiments echoed during the IEBC bill signing, where Ruto's allies framed his leadership as unstoppable.
Si mnajua wale wakora wa mtandao kule Nairobi wanapiga kelele, wanasema sijui Ruto must go, sijui nini nini nini. Si mlisikia niliambia hawa jana waruke juu, waende chini, waende kando, hakuna penye Ruto anaenda. Ama ni aje?
Are they onto something, or is this just political bravado? Now let's talk about the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC. This body Is the backbone of Kenya's elections, responsible for everything from voter registration to announcing results. The recent push to appoint new commissioners comes after President William Ruto assented to the IEBC bill in July 2024, a move that followed intense bipartisan talks between Kenya Kwanza and the opposition's Azimio coalition. The goal? Rebuild the IEBC after its leadership crisis post 2022 elections, when four commissioners disowned Ruto's win, citing an opaque process. Fast forward to now, and Kenya Kwanza says these new nominees are key to a credible 2027 election, but not everyone agrees.
Tutachaguana katika kila polling station, 20,000 polling stations in this country, na tutatangaza mara moja. We will not need your IEBC. Wakenya wataamua wao wenyewe.
You have violated the principle of concurrence and consultation that underlay the Bomas process. We want to tell you we are ready for you.
Enter the opposition, led by Wiper Party leader Kalonzo Musyoka. They are throwing punches, accusing Ruto of handpicking IEBC nominees without proper consultation, a violation of the constitutional requirements they claim.
Huwezi kuwa wewe ni mchezaji na unachagua wewe referee yako. Haiwezekani.
Kalonzo did not hold back, alleging that Ruto's appointments are a ploy to rig not just the 2027 elections, but also upcoming by-elections. The opposition's rally cry, "Ruto Must Go," is the national agenda. They argue that Kenyans are fed up with Ruto's leadership, pointing to issues like unemployment, corruption, and economic struggles. This narrative has been gaining traction, especially among the youth who fueled anti-government protests in 2024. So, is this a genuine public sentiment or just opposition politicking? Let's zoom out. The 2027 election is shaping up to be a high-stakes battle. Ruto's 2022 win was razor thin, 50.5% against Raila Odinga's 48.8%. With the opposition now united under figures like Kalonzo and public discontent simmering, Kenya Kwanza knows they cannot afford a weak IEBC. On the flip side, the opposition sees the IEBC as their last line of defense against what they call Ruto's partisanship.
Mimi ninajua ya kwamba nimepatiwa kazi na wananchi wa taifa la Kenya, na hiyo kazi nimepatiwa, najua mtihani ni 2027, na hiyo mtihani ya 2027 sipangi kuanguka hiyo mtihani. Hiyo mtihani ya 2027 mimi najua vile nitapita hiyo mtihani.
So what is on the horizon? The National Assembly's vetting of IEBC nominees starts May 27th, and all eyes will be on whether MPs bow to Kenya Kwanza's pressure or heed the opposition's warnings. Meanwhile, groups like the Elections Observation Group, ELOG, are raising red flags, questioning why the IEBC recruitment report was kept under wraps. Transparency, or the lack of it, could make or break public trust in this process. One thing is clear: Kenya's political temperature is rising, and 2027 is already casting a long shadow.
President Ruto is going to be there for the next 10 years. I'm saying so. I have the right to say something, and I have to pass the message. Kalonzo has been missing the target for a long time.
Newsroom, Maisha TV, Rita Kering Chebet.